Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Uhondo TV. Jana baada ya Shilole kuweza kuposti picha zikionyesha akiwa amepigwa na kuandika ujumbe mzito na kutangaza pia kuachana na mume wake ambaye anaitwa Uchebe, watu mbalimbali wameonyeshwa kuguswa na tukio lile ambalo Shilole ameweza kufanyiwa na mume wake Uchebe, na waliweza kuposti na kueleza hisia zao kila moja kwa wakati wake kupitia ukurasa wa Instagram. Viongozi na watu mbalimbali pia waliweza kulizungumzia swala hili ambalo Shilole limeweza kumkuta. Pia naye Alberto Msando ambaye ni mwanasheria huyu, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Shilole ikimwonyesha akiwa amepigwa na kuandika, Polisi Tanzania, nimemsikia anaitwa Uchebe kwenye Clouds TV na pia amenukuliwa na Millard Ayo kwamba hizi picha ni za zamani. Hivyo kimsingi amekubali kwamba alimpiga Shilole ila zamani. Mimi nimemsikiliza na kusoma alichosema, kama mnahitaji shahidi. Kosa la jinai halina muda hata kama lilifanyika miaka ya mwaka 1980. Kama ilikuwa kosa kisheria basi aliyetenda lazima adhabu imuhusu. Nitashangaa kama upelelezi bado unaendelea mpaka ifikie mwezi wa 8. Ni vyema muda akitoka jela akute kibiriti kinauzwa 15,000 na boksi spana inauzwa kama 600,000 hivi. Tuone gereji atakuwa na spana ngapi na geto atawasha jiko la mchina na nini. Aka hashtag utetezi wa kujifunga. Hivi ndivyo ambavyo Alberto Msando alivyoweza kuposti na kuonesha hisia zake kwa kile kitu ambacho Shilole amefanyiwa. Kaa karibu na Uhondo TV ili uendelee kupata taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na sakata hili ambalo limemkuta Shilole. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.